Wa Jamhuri ya Kenya.
Na tume ya eneo la bonde la Ziwa Viktoria sasa inawataka wanachama wa shirika kuchukulia kwa uzito utekelezaji wa masuala muhimu ya sera. Haya ni kwa mujibu wa katibu mtendaji wa LVBC Daktari Masinde Bwire na naibu waziri mkuu wa Uganda Rebecca Kadaga, ambao walisema kwamba kuna mpango wa miradi katika eneo zima la Ziwa Viktoria inayotakiwa kutekelezwa ili kukabiliana na mafuriko ambayo yamekuwa yakivuruga sehemu za Afrika Mashariki. Akizungumza jijini Kisumu baada ya kuzuru miradi kadhaa ya LVBC, Bwire anasema kwamba shirika hilo limetekeleza miradi na mipango mbalimbali ili kusaidia kutimiza lengo la kukabiliana na njaa katika ukanda huo ifikapo mwaka 2025.
Commission has been busy looking at opportunities from our partners in particular areas like climate resilient agriculture and so on. So there are different programs which are being undertaken for the entire region. So the Commission is handling that, and we hope that the partner states can also add their efforts in each of their jurisdictions.
The current climate change issues, flooding, and water quality issues, and the pollution in the region. Those are the areas that also Her Excellency exchanged with His Excellency Governor, Professor Nyang. We as a commission, as a secretariat, we are committed to implement those directives and coordinate our partner states to attain their common goals. Others to implement those policies, enforcement of pollution control, this effluent discharge standards. You can see the way industries, various actors are polluting the lake. We need such kind of enforcement to be encouraged across our partner states.
Na mtazamaji, utafiti wa hivi karibuni